Tungekuwa sisi ni makuhani tu, tungekuwa hakuna cha kumiliki. Biblia inasema akatufanya kuwa wafalme, wafalme na makuhani. There is no king without domain. Hakuna mfalme asiyemiliki. For you to be a king, you must have a geographical area. Kuna watu huko mku ndani katika jina la Yesu Kristo. Baada ya ibada hii ya leo, Mwananyamala ile, wewe ndio utaitwa mfalme wa ile eneo. Kariakoo watakuita mfalme wa ile eneo. Doesn't matter you are putting there. Hii tutunge nyimbo. Hatujaandikiwa Biblia hii tutunge nyimbo. Tumeandikiwa Biblia, Mungu anatuonyesha what to inspire our hearts. That you can become anything you want in this life. I refused long ago to be small, and nothing can stop me. You rather die or leave me to move. You stay on my way, you are gone. You are gone. I have determined to become all that God wanted me to become. Ametuumba tuwe wakuu, hajatuumba tuwe wadogo. Ametuumba tuwe wakuu. We will become. If you do not determine, mama yako alikuwa mnyonge na utakuwa mnyonge hivyo hivyo, kwa sababu matajiri wanawaachia watoto wao mali zao. Kwa unajikuta klani ya matajiri inakuwaga ni moja tu. Hapana, kwenye ukoo wako wewe ndio utaanzisha, kwenye familia ya kwenu wewe ndio utaanzisha. Unataka kuniambia ina maana Mungu hana mechanism, hana mbinu za kuinua watu wake? Ina maana mbinu zote za watu kuwa matajiri wanazo waganga, wanazo wachawi, wanazo washirikina. Nonsense. Jehovah can raise any dummy into upstairs. Biblia inasema anamtoa mnyonge kutoka mavumbini. Hiyo mnyonge ni nani? Anayetolewa kutoka mavumbini ni nani? Who was supposed to be taken from down? I don't know about you, but as for me and my house, we have decided we will never be small. Wana wa Israeli wanasafiri kwenda nchi ya ahadi. Wanafika nchi yao ya ahadi ambayo Mungu amewaahidi, wanakuta ukuta umetengenezwa. Unajua angekuwa ni kizazi cha leo wangesemaje? Wangesema hivi, ingekuwa kweli Mungu amewaahidi, kusingekuwa na ukuta. Kama Mungu angewaahidi kungekuwa wazi, wangeingia kirahisi. Nani kakwambia? Nani kakwambia kwa sababu Mungu amekuahidi utamiliki, then utamiliki kirahisi? Never. There must be some signs and tokens applied. Mungu anawaambia mtazunguka ukuta huu. Wanapita ukuta wa Yeriko siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ingekuwa kizazi cha leo, si mngesema tulimuona Musa na watu wake wanaloga. Wakati wao wanazunguka, God was going underground kupasua misingi ya ukuta wa Yeriko. There are things, my brothers and sisters, kuna vitu kwenye maisha yetu, they can never be solved by money, they can never be solved by intelligence, even witch doctors and wizards hawawezi kusolve. Only Jehovah has a way. Ugumu uko hapa. They've told you so long time. Wewe kuna watu tayari umeshawaamini kwenye maisha yako kwamba huyu ndo guru, ndo mkuu kwenye biashara za nguo, kwenye biashara za viatu, kwenye biashara ya nini, huyu ndo mkubwa. Kwa nyinyi mmewa magnify. My friend, don't magnify your competitor. Reduce them to your size and compete with them. You magnify the wrong people. According to the Bible, the only person to be magnified is the Lord. The word of God in the mouth of a believer, it is God talking. Manake from today, the moment we start to speak the word of God, do not consider you. Sio wewe uliyesema. God sent me to say. And when God says, no one can say no. So I'm not speaking to see power because I'm powerful. I'm speaking to see power because the word I speak is powerful. So I crazily believe this thing. I believe it with all my heart because I know this thing is powerful. Neno la Mungu li tena lina nini?
Hai. Lina nguvu. Lina nguvu.
Kwa likikaa mdomoni mwako linapungua nguvu yake.
Hapana.
So by nature the word of God has power.
Yes.
Kama li hai tena lina nguvu, likija linasema hivi, hiki kitu na kikauke. Maana yake litabaki likiwa hai pale, likiachilia nguvu ya kukausha kile kilichosemwa pale.
Yes. Amen.
Neno la Mungu li hai, likitamkwa hiki kitu kiishi, litakuwa hai pale, hilo neno haitakufa, lakini pia litaachilia nguvu ya kukifanya hicho kitu kiishi. Not because kile kitu kimetaka kuishi. Mm-mm. Uhai wa kile kitu umo ndani ya neno lililotamkwa.
Yes.
Na nguvu ya kukifanya hicho kitu kiwe hai umo ndani ya neno lililotamkwa.